Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Simba mambo ni mazuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwenye ligi kuu mambo yakiweza kunoga zaidi, wakiwa kwenye msimamo juu pale kwenye kilele cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wanasubiri Kafu na uongozi wake waweze kuchezesha draw ya robo fainali, wajue wanakwenda kukutana na nani, waweze kumalizana naye. Klabu ya Simba unaambiwa msimu huu wanahitaji kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ndio maana umeweza kuona nguvu kubwa ambayo imewekezwa ndani ya kikosi hicho, na sasa wamewekeza nguvu nyingine tena, hii hapa ambayo nimekusogezea kwa wakati huu kuhusiana na nyota ambao ameweza kumalizana naye. Sio story, sio kwamba ni tetesi tena, hapana. Huyu nyota amemalizana na klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa imekuwaje, ilikuwaje mpaka ameweza kumalizana na Simba. Atakwenda kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, jua kwamba taarifa nyingi zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba. E bana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unafahamu ya kwamba sasa hivi wapo katika usajili wa kimya kimya, wakiendeleza kukusanya majembe kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu klabu ya Simba mfumo wa usajili wake huwa ausubiri mpaka wakati wa usajili ndipo waweze kufanya hivyo. Hapana, wenyewe huwa wanaendelea na usajili. Siku ya usajili utakapofika, kazi yao kubwa huwa ni kutambulisha tu nyota ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa mwendelezo huu hapa wa kikosi cha klabu ya Simba kwenye kufanya umafia wake mara baada ya kuweza kuingilia dili la Young Africans dhidi ya Max Nzengeli, hatimaye klabu ya Simba tena imeweza kuwanyang'anya tonge. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africans ambao walikuwa katika mpango madhubuti kabisa wa kuhakikisha kwamba Feitoto anarudi tena ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini klabu ya Simba mara baada ya kusikia hivyo wakaamua kuongeza dau kule Azam FC, ambapo Azam wamekubali kuweza kupokea kiasi hiko cha pesa ambacho ni zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kupata saini ya Feitoto, kama ambavyo taarifa ambavyo inaeleza juu ya mwamba huyo. Unaambiwa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal huenda ndo akawa mrisi sahihi wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Unaambiwa Feitoto ambaye kwa sasa ana asisti 10 msimu huu kunako ligi kuu ya NBC baada ya kile ambacho alichoweza kukifanya katika mchezo dhidi ya KMC. Feitoto anahitaji kuongoza ama kuongeza asisti 5 msimu huu ili kuzifikia asisti 15 za mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye ndiye mwenye rekodi ya kutoa asisti 15 ndani ya msimu mmoja akifanya hivyo Chama. Faisal ndiye kiungo bora mwenye mwendelezo wa uwezo wake katika msimu mmoja kwenda mwingine, ukirejea tangu 2021 alipojiunga katika kikosi cha Azam. Ameendelea kuwa na moto ule ule, hajawahi kushuka namba zake wala uwezo wake, kila siku anazidi kuwa juu. Msimu unaofuata atacheza kwenye kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na mastaa kama Jean Charles Ahoua, akiwa na kina Chasambi na wengine kibao. Katika hayo ambayo yanaendelea, Faisal amekubali kuelekea kwenye kikosi cha Simba kutokana na rekodi nzuri ambayo Simba wako nayo kimataifa na nafasi kubwa ambayo amepewa kwenye kikosi cha kwanza ndio jambo muhimu, huku mkataba ambao ameweza kusaini ukiwa ni mkataba Wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Simba Sport Club, ambapo huyu ndio kiungo mwenye mwendelezo mzuri na ndio kiungo anayelipwa pesa ndefu zaidi, yani kiungo wazawa wanaopokea mkwanja mrefu zaidi katika timu za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwa hiyo Faisal mkwanja umezidi kuongezeka mara tu baada ya kuweza kusaini dili hilo na klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na